Isha.
Tashukuru sana.
Mm.
Simama na wokovu, naye Kristo atakutetea.
Amen.
Lakini ni vizuri, hawa watoto ni wetu, na we shall be accountable for them and we
Mhm. Yeah. Mhm.
True.
should show them the way, maisha ya kuishi na utakatifu, ili akiingia kwa kiwango cha kujenga familia tufuate maadili yetu kama Wakristo.
True. Kabisa. Mhm. Hapo ni ukweli kabisa. Hapo umeongea. Na mimi najua Lena hawezi tuaibisha.
Ay, auntie.
Mhm.
Siwezi taka kupitia njia yenye itawafanya mwaibike.
Mhm. Unajua
Lazima nitumie ile njia yenye inafaa. Hiyo wakati ukifika.
Mhm.
Mm.
Unajua ukijimaintain hivyo to the last time, hata huwa unatukuza Mungu kwa njia kubwa sana.
Ni kweli.
Mm.
Mm.
Lena, tumtumainie Mungu.
Mm.
Naomba niende nilale, angaa nipumzike kidogo.
Mhm.
Nimekuwa na siku ambayo ni refu sana, shughuli mingi.
Najua. Lakini sasa unajua wewe ni ule kichwa ya nyumba. Lazima utatuongoza kwa maombi.
Oh, lazima tushukuru Mungu.
Uncle, naomba tu ukiomba ukumbuke sistangu Linet.
Oh yes.
Mm.
Tutamwombea.
Sawa.
Na Mungu lazima afanye jambo.
Ukweli.
Tushikaneni mikono.
Haya.
Wacheni tuamini, tuitize ulinzi.
Mm.
Baba wetu wa mbinguni, tuko mbele zako mfalme wa Nazarethi, kwa sababu ya wema na fadhili zako.
Oh yes. Mm.
Yes, Lord.
Ni asanti Mungu kwa sababu wewe ni mlinzi, umetulinda siku mzima, tumeingia usiku.
Mm.
Huku ni kugumu. Na kazi ya hiki kimutu ni kulala tu, hawezi kuja kufanya kazi. Naona kenye atakula hii.
Aye mama, sisi una bidii. Habari za asubuhi lakini.
Habari za asubuhi ni kwamba ndio mtu akule lazima afanye kazi. Hebu shika jembe.
Yaani mama, ninakuamkua asubuhi badala hata uniamkue. Alafu niingie shambani na hata sijapata kiamsha kinywa.
Linus, kiamsha kinywa utaamusha ukimaliza kufanya kazi. Umesikia?
Lakini mama jamani, mbona uko hivi? Ah, mimi siingii shambani mimi.
Sikia mtoto hapa. Yaani uwezi timu mzazi wako. Mzazi ambaye alikulea kwa hiyo muda yote na miaka yote nimekulea, sahi huwezi nisikia. Eh?
Sijasema hivyo mama. Lakini mbona wewe uko hivi? Huoni unanidhulumu niingie shambani, sijapata kiamsha kinywa unaniambia niingie shambani.
Oh, mimi nifujike mgongo nikitafutia mtu mkubwa kama wewe, si ndio? Wakati rika yako walienda kutafuta pesa na wewe hapa ni viamsha vinywa tu.
Ngoja mama. Yaani mama jamani, unaniongelesha hivi kwa sababu eti sina kitu. Hivyo tu ndio inamaanisha hivyo. Kwa sababu sina kitu.
Linus, wacha nikuambie, usipolima hapa usifikirie kuna kitu utagusa. Umesikia? Hakuna kitu utakula kwa hii nyumba.
Mama jamani, saa zingine lakini jamani. Sasa wamaanisha hivyo?
We shida. Kwani namaanisha nini? We kaka tu hapo. Hebu ngoja niende nikapike chai. Chukua. Usipo.
Mama jamani, saa zingine. Ai.
Ati unaniambia saa zingine nini?
Ah, sijasema kitu, nena basi nitalima.
Unataka kumaanisha nini ukisema hivyo?
Ah, nitalima mama, sawa.
Wacha nikuambie, usifikirie hivyo ninamaanisha ati ni hivyo. Namaanisha chenye utajionea. Wacha nirudi.
Basi tafadhali uniletee chai ukiandaa.
Nakuja tu saa hii, utajionea wewe. Unijui.
Hivi ndio nilipita mama.
Mama jamani, hata mtu apate kiamsha kinywa asubuhi ndio aendelee na kazi. Aki Mungu jamani, hii ni kazi gani sasa? Jidhihirishe Mungu. Sasa badala ya hii yote, si hata nijue vile nitapata hela. Hata nimekumbuka. Ye jamaa. Chukua simu papa. Wambua. Ah, ni aje? Ni Linus. Habari ya siku nyingi. Ah, salama sana, hata mimi niko poa. Ah, nilikuwa tunataka kukuuliza. Bado unaendelea na ile nini job yako yenye ulikuwa unafanya ya kununua kuni? Ah, very good. Sasa cheki, niko na mali tena safi. Iko tayari kabisa. We fanya hivi. Ukifika tu utagonga gate nitaisikia, nitakuwa home. Na ukipatana na madhe, wewe usibonge, unyamaze tu. Mwambie wewe ni mgeni wangu. Ah, sawa sawa. Haya, harakisha harakisha. Ah, very good. Unda tu pesa haraka haraka. Madhe ashinde hapa akipiga kelele. Sasa hii nikiuza itakuwa yangu. Nione hata kama nitatumia visa 100.
Baby, iko wapi ile bahasha?
Wacha nikuletee saa hii.
Harakisha.
Sawa. Ndio hii bahasha nimekuletea.
Asanti.
Karibu sana.
Sitaki kuchelewa na presentation leo. Wacha niharakishe.
Ni sawa sawa. Na kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia before uende.
Gani tena baby?
Kaa tu dakika moja nikuelezee. Nilikuwa nataka kukuambia ya kwamba umekuwa mtu wa dhamana sana katika maisha yangu. Na hata ukitoka uende kwa ile mlango, najua neema ya Mungu itakuwa juu yako. Na najua kwa hiyo presentation ukienda utafanikiwa kabisa.
Oh yes. Ah. Ustahili kunishukuru. Mimi ndiye nafaa kukushukuru. Since ukuja kwa maisha yangu, umekuwa mke mwema. Nimeweza kupokea heshima kutoka kwa wazazi, marafiki, hata kazini. You have been so wonderful.
Thank you so much. I'm so humbled.
Thank you. Siku njema.
Pia wewe. Good day.
Likewise. Oh baby.
Yeah.
Ziko wapi zile funguo?
Oh, umeacha tu hapa. Ndio hizi.
Oh, thank you. Na shop leo mtafungua ama?
Yeah. Ah, nishatuma msichana afungue. Hiyo iko sorted, usijali.
Sawa.
Sawa sawa.
Siku njema.
Pia wewe. Wacha nikuje nifunge mlango. Lena? Lena?
Yes.
Bado hujaamka?
Hapana, nimeamka.
Oh.
Auntie, good morning.
Yes. Morning to you. Umeamka aje?
Nimeamka vizuri.
Lakini shingo inaniuma.
Kwa nini?
Sijui kwa nini.
Na pengine ni juu ya pilo, itaisha tu.
Sawa.
Nilikuwa nataka uende upelekee Linet soup.
Oh, iko wapi?
Iko hapo juu ya gas cooker.
Acha nichukue.
Haya. Alafu kama ni baridi, si utaipasha moto tu.
Haina shida.
Nitashukuru.
Sawa.
Haya.